Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne bwana, wiki zinakimbia kweli kweli,
Mm. Siku zinatembea sana of course.
miezi inaenda bwana. Watu wanasema kwamba eti sasa hivi ni tofauti na zamani, kwamba sasa hivi siku zinakimbia.
Na hapana, mambo ni yale yale kwa sababu naamini mfumo wa jua bado uko vile vile haujabadilishwa.
Ndio.
Sema tu ni kwamba majukumu kipindi hicho, mtu akisema kwamba mbona siku hizi siku zinawahi, kwa sababu kipindi kile haukuwa na majukumu, lakini sasa hivi majukumu ni mengi sana, unajikuta unadaiwa hata pango, unadaiwa hela ya chakula. Kwa hiyo unajikuta ulimwahidi mtu kwamba atakupa hela kesho, ukisi ni mbali, alafu inafika mbona jana tu nilikwambia jana, alafu muda umeshafika kwa sababu ya majukumu. Zamani kwa bado utoto mwingi nini, ukuwa na majukumu mengi. Sasa hivi majukumu yamekuandama, ndio maana unaona kama siku zinakimbia, siku ziko vile vile.
Da, aisee, siku zinaenda sana bwana. Sasa tuko na mwanadada Zari the Boss Lady hapa, na kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika ujumbe huu mzito kwelikweli.
Okay.
Anasema kwanza ameanza kuposti picha ambazo zinamuonyesha akiwa ofisini kwake. Timu Zari wanasema kwamba wale tusio na ofisi tuta comment nini jamani, na tutaposti nini jamani?
Posti nini? Sawa sawa, kwa maanake Zari yeye anajivunia yuko proud na ofisi zake.
Yeah, yuko ofisini mwake na
Of course, hapo unaona mwanamke pesa kafanania, yani tajiri fulani ambaye ana ofisi yake. Kina Mange Kimambi hapo ndo wanasema kwamba hiyo ofisi sio yake, ni fake, lakini kifupi ni kwamba kashawapiga hatua kawaacha, msimuonee wivu.
kwamba Mange Kimambi anasemaga ofisi fake.
Anaweza kaja akasema kwamba hata ofisi hiyo si ya kwake, anatafuta, anaenda anatafuta ofisi za watu anapiga picha. Vitu kama hivyo. So unajua watu haters hawakosagi maneno.
Bwana Zari the Boss Lady bwana baada ya kuposti hizo picha akaja akaandika kwamba mimi ni mengi au mimi ni mwingi, akiwa na maana ya kwamba yeye ni mtu ambaye yani
Okay. Ana issue nyingi sana, ana vitu vingi.
ni mmoja lakini ni mwakilishi wa mengi.
Okay.
Kwa kifupi tunaweza tukasema hivyo kwamba yeye ni mtu mmoja lakini ni mwakilishi wa mengi.
Ana vitu vingi.
Akasema mimi ni mengi, anasema mimi ni mengi, mimi ni mwanamke mwingi.
Sawa sawa.
Anasema mwenye tabaka nyingi, mwenye tabia nyingi, mwenye wahusika wengi, mwenye maoni mengi, mwenye mikakati mingi, mwenye ndoto nyingi, mwenye muhemko mwingi na mwenye upendo.
Mwingi. Kwamba mimi nina vitu vingi. Mimi na vitu vingi na ndoto nyingi na mikakati mingi na upendo mwingi na kila kitu kingi.
Anasema a lot of personalities, characters, ideas, strategies and a lot of dreams, emotions and a lot of love.
Yes, I am a lot. Kweli yeye ni mwingi na anajivunia kuwa mwingi.
Anajivunia kuwa mwingi. Anasema ndio, mimi ni mwingi.
Sawa sawa.
Huyo ni Zari the Boss Lady bwana.
Kwamba ana vitu vingi sana. Kwa hiyo usimuone hivyo Zari amekaa ukahisi kama vile labda ni
Ana vitu nyingi. Ndo maana Zari anapowapigia gepo, ndo hapo ambapo watu wengi wanasema kwamba wanawake wengi hiyo kitu hawana. Yaani wanawake wengi hawana mikakati ya maisha yao binafsi pasipo mwanaume.
Sawa sawa.
Kwamba wewe mikakati yako binafsi ni ipi? Sasa hicho ndo kitu ambacho wanawake wengi hawana, na wanategemea maisha yao kwamba bwana mimi nitaolewa au mimi bwana nitapata mwanaume. Ndio maana unakuta wengine wanasema hey, ndugu yangu yani nakwambia sivyo, wanaume hawana hela. Kwa hiyo unamkuta huyo mikakati yake hana, yani anategemea kwamba mwanaume ndo atakuja amletee hela alafu akasuke nywele akafanya nini, kama ni mikakati ya kujenga, mikakati ya nini, ni mwanaume.
Hata
Lakini kwa Zari the Boss Lady yeye yuko tofauti.
Zari mwenyewe hizo sio kwamba ni mikakati mishe zake, hizo sio mitikasi zake ambazo alifanikisha kupata hivyo vitu. Ni vitu ambavyo ni amevikuta, ameviendeleza, ni vya mume wake.
Hajavikuta wewe, unakosea.
Yaani katafuta sawa, lakini aliyezitafuta hizo mali, aliyekuwa anapambana kuweka mbinu zote ni mume wake.
Unakosea unaposema, unakosea. Muombe msamaha, unakosea.
Unajua yeye hapo anasimamia, ni msimamizi wa mali za mume wake.
Alikuwa Sikiza nikwambie, alikuwepo.
Yaani si ndio hivyo, yani kama mke. Mshanipata? Alikuwepo kama nani? Kama mke alikuwa anafanya hizo harakati nini kupambana kuna kule kwa mume wake. Kwa unapokuja kumsifia kama wanawake wengine wanafeli kwa sababu Zari anapokuja kuwazidia ni kwamba wenyewe wanategemea mwanaume, wakati Zari mwenyewe hizo issue watu wanasema kwamba yeye mwenyewe hajapambana yeye mwenyewe. Ndio maana kipindi kile ameachana na Ivan, alikuwa hana kitu, hakuwa na kampuni, hakuwa na nini, alikuwa tu yeye Kama hiyo akina Mange Kimambi wanasema kwamba mbona kipindi kile mnamtaga boss lady, mbona kipindi kile ameachana na Ivan hatukumuona kama anaendaga ofisini. Kwa hiyo hizi mali zilikuwa ni za mume wake, kwa yeye kaziendeleza.
Kwa
Sema tu tunachomsifia ni kwamba
sinasemekana kwamba kipindi Zari ameachana na Ivan, Ivan alimpigia magoti akamwita njoo usimamie. Maanake inaonekana Ivan alikuwa hana mikakati ya kusimamia kampuni.
si ndio hiyo issue kubwa ni hiyo. Issue ni hiyo, ndio maana nasema kwamba Zari ukitaka mwanamke wa kutengeneza maisha ufanikiwe, umchukue Zari the Boss, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana ana akili ya biashara.
Sasa mbona
Yaani issue ni kwamba hajazitafuta yeye. Sio umenipata? Ndio maana kwamba kipindi alipoachana na Ivan alikuwa na nini? Alikuwa haendi ofisini, haendi sehemu yoyote, alikuwa tunamshemisha mara anakuja kwa Chibu mara wapi. Hakuwa na ofisi kwamba kila siku naendaga ofisini. Ila baadaye
ukisema hivyo nakosea. Unajua mwanamke, sikiza nikwambie.
mimi nataka ni wewe, kwa sababu umewakosoa wanawake kwamba anapokuja kwa zidia Zari, yeye ni mwanamke ambaye ana mikakati, ana nini. Hivi vitu vilikuwa mtu yote anaweza kamiliki. Ni sawa tu tumchukue nani yule dada yetu, nani yule Mangi, nani yule mke wa Legend Mangi, Jack, na, si ni Jacqueline.
Nani yule Jacqueline. Jacqueline.
Yule mdada na yeye ana mali nyingi ambazo kaziacha mume wake. Kwa hiyo naye anaendeleza, ni sawa tu na Zari. Yaani Zari na yule Jackie wanafanana kabisa, kwa sababu zile mali ni za mwanaume ameziacha afu anaziendeleza. Kwa hiyo tukasema kwamba huyu ana mikakati si nini, yuko vizuri, pambana. Mwanamke anayepambana, kwa mfano tukimchukulia Akothee,
Lakini hapa wewe muone hapa yeye ni mtu mwenye ndoto, mwenye idea, mwenye dreams, mwenye motion, mwenye
ndio yuko hivyo, lakini sasa kwenye swala la kusema kwamba anawazidi madada wengine kwa uwekezaji, labda yaani tuseme kwamba labda angekutwa na Ivan akiwa na kampuni yake, ana kila kitu cha kwake, akasema basi njoo nikuchukue, tuoane, alafu akaendeleza mali na yeye mwanaume akaongezea hapo. Nikasema kwamba Zari alikutwa akiwa na hiki. Watu wakuja kusema kwamba Zari zile mali za mume wake, kwa sababu kipindi ameachana na marehemu Ivan alikuwa hana ofisi, kwa kina si baada ya kuwa ameachana na mwanaume mauti akamkuta, akawa zile ofisi akabidi aanze kuzisimamia yeye. Sawa, alikuwa anaitwa kwamba Zari bana, kuna vitu vingine haviko sawa, njoo, kwa sababu unajua vitu vingi ndio unashinda ofisini, rudi basi, unakuja mara moja moja, unafanyaje?
Wameshajua hapo mwanaume alikuwa hana mikakati.
Unasimamia. Maana yani mwanaume mambo mengi, yes, unajua mtu ana mitikasi mingi, yani leo uko China, kesho uko hivi. Sasa mwanamke alikuwa anasimamia zile ofisi. Sasa unajikuta anapigiwa simu, hana details zozote, kwa sababu alikuwa anaweka mikakati ilikuwa ni Zari kipindi hicho. Yeye anamwachia kwa mke wangu si yupo. Sasa ilipofikia tu sasa anaulizwa kwamba kuna issue fulani hivi, mke wako alikuwa amesema hiki na hiki. Sasa mbona mimi unanichanganya?
Lakini bila akili huwezi kusimamia.
Hapo kwenye akili hapo fresh, lakini sio kwamba Zari alikuwa na pesa zake. Hapo kwenye akili mimi nakubaliana 100% ni mwanamke ambaye ana akili ya maisha, ana focus, anajua kufanya nini, tuweke mbinu gani tuweze kuwa bora.
Sasa akisha kuwa na akili ya maisha, maana yake sana akili ya kutafuta pesa ndugu yangu.
Sasa mbona hakuwa navyo yeye mwenyewe kama yeye vya kwake ndio swali.
Anasema nyie watu mna chuki binafsi.
Wewe umewadharau wanawake kwamba anakuja kuwazidia hapo wanawake wengine, anakuja kuwakalisha Zari kwa sababu yeye ana pesa, ana nani zake. Kumbe hizo yeye ni msimamizi wa mali za wale watoto kwa sasa hivi.